Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, kama umefuatilia stori ya mchana ambayo imehusiana na mganga Taz Genius na tuhuma zinazomkabili kutoka kwa wananchi kwamba amesababisha ama amemuua mlinzi wake ambaye alikuwa anamlindia baada ya kuingia kwenye mgogoro. Lakini pia wananchi wenye hasira kali walizingira nyumba wakaanza kuvunja vioo na baadaye kuweza kumuua baba wa mganga huyu ambaye ni Taz Genius. Lakini jeshi la polisi likafika eneo la tukio na kutuliza ghasia hizo na kila kitu kawa sawa na kuweza kudhibiti ambacho kilikuwa kinaendelea pale, na wakaondoka na ile mili na kila kitu kikaendelea hivyo, na tukairipoti story kama hivyo wakati jeshi la polisi ikiendelea na uchunguzi. Sasa habari ambazo ni mpya kabisa ambazo watu walikuwa hawazijui kuhusiana na mganga huyu ni kwa muda mrefu tulikuwa tunafuatilia stori zake, lakini kuna grupu ambalo liliundwa, ni grupu la muda mrefu ambalo wanachama ambao walikuwa wanaweza kujiunga kwenye grupu hilo la huyo mganga ilikuwa inaitwa ni World Genius Group, ambalo lilikuwa na watu zaidi ya 50, na kila memba mmoja ambao unapewa kadi ya kuweza na fomu ya kujaza unaweza kuingia kwa kiasi cha 500,000, na wamama wengi, wafanyabiashara wengi walikuwa wanaingizwa kwenye kundi hilo ili uweze kuingia na uweze kuwa mwanachama. Huko utafundishwa mafunzo ya kuwa tajiri ya kiganga na kichawi, kuelekea makaburini na kuchinja mbuzi na kupeleka makaburini usiku, makafara ambayo yalikuwa yanafanyika kwa mujibu wa taarifa ambazo tulipenyezewa na watu wa karibu kabisa ndani ya group. Sasa baada ya tukio hili kutokea, wale memba wamecharuka, kumekuwa kuna mgongano kati ya baadhi ya members na watu ambao wapo kwenye ile group, wengi wakieleza ama kutoridhishwa ama wakishangazwa na huyu Tazi yaliyotokea, na walikuwa wakiamini kwamba ni mganga ambaye haiwezi kutokea mambo kama haya. Hasa kuna binti mmoja ambaye jina lake tunalihifadhi akawa na hoji, kiukweli mimi sio kwamba eti nimekurupuka, hapana, ila ukweli ni lazima niuzungumze. Kama Master G ni mganga, mbona kwake kuna walinzi na wakati yeye ni mganga? Hapa akiwauliza memba wenzake kama kweli huyo Master G. Master G ndio huyu Taz Genius kule kwenye ile group, kwa sababu ndio kiongozi wa hiyo Hood Genius, anajiita Master G. Na hapa alikuwa anauliza sana, wauliza memba wenzake kwa nini imekuwa hivyo, kwamba kama ni kweli ni mganga na wao wanashauriwa kwamba walinde nyumba zao kiganga, kwa nini ameweka walinzi kwenye nyumba yake? Ndio maswali ambayo anajiuliza huyu dada ambaye naye ni memba na amechangia 500,000. Akaenda mbali zaidi kwa kueleza ujumbe mwingine, yeye ni mganga wa ukweli. Akakumbushia yule aliyefariki wa Kenya, akakumbushia kuna mtu au mgonjwa alifariki pale wiki 3 zilizopita, ni Mkenya, na hiyo kesi tunasikia ilifika mpaka kituo cha polisi na hatujui ilishaje, lakini mwisho wa siku ndo hayo yaliyotokea. Na huyu akawa anaendelea kuhoji kuhusiana na kwa nini yaliyotokea, anaendelea na kingine, sisi wote wanachama tulioingia kwake mpaka sasa hivi hakuna utajiri, ila kila siku ni somo, ni somo tu. Alafu kingine yani kwamba analaumu kwamba toka wameingia kwenye ile group kupewa masomo ya kupata utajiri, hakuna utajiri ambao waliopata. Zile unapata masomo na vitu vingine ambavyo yeye anasema hakuna utajiri wowote ambao mpaka sasa hivi wamepata. Na baada ya ujumbe huo sasa ikatokea sasa wanabishana, kuna mwingine akajitokeza kumshauri huyu binti akamwambia hujitambui wewe, sasa subiri tukuunganishe kwenye mfumo, endelea kuhangaika na huyo binti asiyojitambua. Akawa ameeleza. Kuna ujumbe mwingine ukatumwa wa mtu mwingine ambao ukimtetea Tazi, ambao ujumbe unasema jamani, huyu si wa kumjibu yule binti ambao alikuwa na complain kuhusiana na tukio lile na wakioanisha na hiyo issue ambayo imemtokea mganga wao. Sasa hii message inasema jamani, yule si wa kumjibu, hajitambui, eti gari limechomwa moto, nyumba kuvunjwa, sasa waganga hawapitii misukosuko ya kimaisha, akiwaambia wenzake kwamba hata wachawi nao wanapata changamoto katika harakati zao. Sasa baada ya ujumbe huo, kama unavyojua Tazi hajulikani haliko, huyo kijana ambaye anaonekana ni mganga na amesababishwa, lakini akatuma ujumbe kupitia grupu hilo akieleza kinagaubaga kuhusiana na tukio hilo, lakini pia kifo cha baba yake na namna anavyohusishwa na tukio hilo na jinsi anavyokanusha. Ungana nasi, sikiliza, alafu utaacha komenti yako na maoni wakati jeshi la polisi bado likiendelea kufanya uchunguzi. Nadhani ndani ya kesho litaweza kutoa taarifa rasmi au kesho kutwa kuhusiana na tukio hilo.
Miemko ya kuwadanganya watu lazima huwe unajua. Mimi sipo nyumbani, Mimi nimepokea taarifa na vijana wangu, mlinzi kauawa kwa kuibiwa, yaani watu wameenda kuvamia wakaiba. Sawa, mimi niko mbali. Yule ni kijana wa pale niliyempa kazi ambaye aliletwa na kaka yake.